Mtoro TV.
Somu inaweza ikaharibika kwa mambo yafuatayo. Tunazungumzia habari ya ulimi, tunakwenda kwenye ulimi. Katika moja ya mambo ambayo yanaharibu ibada zetu ni ulimi, ndugu zangu. Mambo ya kusema uongo, kutukana, kufitinisha, yote inatokana na ulimi. Sasa tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini turejee katika aya fupi tu ambayo inasomwa sana madrasa na watoto wa chuo. Allah anasema wailun likulli humazatin lumaza, moto mkali, adhabu kali itampata yule ambaye anayesengenya kwa kutumia ulimi wake, ama kutumia ishara ya mkono wake, ama yule ambaye ana kawaida kuwataja wenzake. Kazi yake ni kuwataja katika mitandao kwamba huyu yupo hivi, yupo hivi, sawa. Kwa hiyo unakuwa unawataja. Wanachuoni wakasema, mufassiruna, ukirejea katika Aisaru tafsiri wakasema humazatin lumaza at-ta'anuna almudhhiruna aluyuba lilifsad, ni wale ambao wanawatia wenzao dosari kwamba huyu amepotea, huyu hafai kufuatwa, huyu yupo hivi. Kazi yao wao ni kueleza dosari za wenzao. Sasa tumwangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya kwanza katika siku ya leo. Ndugu zangu, kusengenya kunaweza kukaharibu saumu ya mtu. Kusengenya ni nini? Ambapo ni ghiba. Dhikruka akhaka bima yakrahu, ni kumtaja mwenzio, ndugu yako au jamaa yako au mfanyakazi mwenzio au mfanyabiashara mwenzio au ndugu yako katika familia, ubabani ama umamani, kwa sifa ambayo siyo nzuri. Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anasema qala Rasul, Anas ibn Malik anasema qala Rasulullah, amesema Mtume wa Allah, lamma urija bi, nilipopandishwa mbinguni katika safari ya Miraj, marartu biqaumin, niliwapita watu, nilipita jirani ya watu, lahum atfarun, wale jamaa wanakucha, niliwakuta watu wanakucha, min nuhasin, kucha za shaba. Mtume alipokuwa anakwenda Miraj aliwakuta watu wana kucha za shaba, yupo na Jibril alayhi salam, na Mtume alikuwa ameitwa mbinguni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakwenda kukabidhiwa sala tano pamoja na kuonyeshwa baadhi ya maeneo ambayo yanayomthibitishia kwamba kazi anayoifanya ni ya Allah na ametumwa na Allah. Amekwenda kupewa ibada nzito sana, amepewa mbinguni, lakini ndiyo ibada ambayo hafifu na nyepesi inayopuuzwa sana na Waislamu. Waislamu hamswali, Waislamu hamtaki kuswali, majumbani familia hawasali, huko mashuleni watu hawasali, masokoni watu hawasali, kwenye biashara mbalimbali watu hawasali, katika shule zetu hizi za Kiislamu watu hawasali, maofisini watu hawasali. Sasa Mtume ameitwa kwenda kupewa nguzo katika nguzo tano, nguzo ya swala. Ameitwa pahala maalum, kuanzia ngazi ya kwanza ametoka Makka akaletwa Palestina, akamfunga buraku wake pale. Baada ya kumfunga buraku, Mtume akaingia msikitini akaswali rakaa mbili, akaja pahala akawakuta mitume wote waliomtangulia wapo pale, akawaswalisha rakaa mbili. Baada ya kuwaswalisha rakaa mbili, yeye na Jibril wakasimama kwenye jiwe, wakaanza safari ya kwenda mbinguni. Na haya maeneo yapo, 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 nyie hamjafika, mimi nimefika. Mtafungwa kamba nyie, mimi hanifungi kamba mtu. We utasoma kwenye kitabu, utaangalia kwenye mitandao, watasema uongo, lakini mimi nitakwambia kamba hizo. Mtume alipomfunga Buraq na walipokuwa mitume wengine wakimfunga Buraq, ile sehemu ipo. Nimefika mara mbili, 2019 mwezi wa Rajab.
Na 2023 mwaka jana mwezi wa 10 tarehe 4, 5, 6 nipo Aqsa kwa uhai wangu na akili yangu, na ninakwenda mwenyewe kwa sababu nishakwenda. Kwa hiyo ninafika pale, tuko na baadhi ya Waislamu tumekwenda kuangalia kupitia taasisi ya M2 Travel, tumekwenda kuangalia yale maeneo. Jibril alimwambia mfunge buraku wako hapa. Hapa ndipo mitume wenzako walipokuwa wakiwafunga wanyama wao, yani kama vile ni parking. Parking zao ilikuwa ni hapa. Mtume akatoka pale, alipomfunga Buraq ni kama hapa kwenye kona ya Msimbazi na mtaa huu ni mtaa wa Kongo, sio Nyamwezi, kama hapa kwenye kona ya Nyamwezi na Msimbazi mpaka kuja hapa kwenye kona ya msikiti huu wa Aqsa wa Makonde, akamfunga pale. Mtume akasogea hapa. Baada ya kusogea pale, akawakuta mitume wanamsubiri, akawaswalisha pale.
Hii ni Mtoro TV.